Mashetani wekundu, ni nani aliyewaroga? Alisikika shabiki mmoja akisema, wakati Arsenal wakichana mkeka, sisi tunachana jamvi. Hapa nikamkumbuka mwalimu wangu wa soka aliponifunza kuwa soka lina matokeo matatu, yaani kushinda, kushindwa na suluhu. Lakini alisahau kuwa soka lina matokeo manne. Ukiacha kushinda, kushindwa na suluhu, mwisho kabisa ni maumivu. Haya huwapata sana mashabiki. Waulize mashabiki wa Man U watakwambia. Ukiuzungumzia ulimwengu wa soka huwezi acha kuitaja Manchester United, mashetani wa Old Trafford. Ukitaja kombe la ligi wanayo 20 kabatini, UEFA 3, Europa 1 na FA za kutosha. Walisumbua enzi zao hawa jamaa. Nani asiyemkumbuka Beckham, Owen, Wayne Rooney, Paul Scholes, Evra, Vidic, Ferdinand, Van der Sar, Luis Nani na Cristiano Ronaldo? Wakati Scholes akivuja jasho kwa ajili ya timu, leo Pogba anacheka timu inapofungwa. Wakati Vidic akikubali majeraha kulinda nyavu za United, leo Jones anajifunga kwa mguu wake mwenyewe. Enyi mashetani wekundu, ni nani aliyewaroga? Heshima zikufikie wewe Sir Alex mwana wa Ferguson. Umefanya makubwa na kumbukumbu zinazoishi. Ulipoiacha familia United ukawakabidhi kwa bamdogo Moyes, mwanzo akawalea vizuri vijana, lakini akasahau kuwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Badala ya kuwahimiza kufanya kazi akawadekeza. Unaambiwa hapa bwana, mchawi akaingia. Familia United ikakosewa adabu, jina la ukoo likachafuka. Everton ilipowajeruhi misumari 2-0, Moyes akalikata mwenyewe tawi alilolikalia, akatimuliwa. Maisha mapya yakaanza chini ya uangalizi wa yule chalii kutokea Uholanzi, Van Gaal. Akapambana kiasi, lakini bado akashindwa. Hili likawafanya kukata tamaa na wengine kutimkia kusikojulikana. Manyanyaso yalipozidi, rafiki yako wa zamani Jose Mourinho akaaminiwa kuiongoza familia ya United. Akaanza vizuri naye. Ukoo ukapewa jina la utani, wakaitwa wazee wa 4G. Kwa sauti nikawasikia mashabiki wakisema, ukipita ni kichapo tu. Wakasahau kuwa soka ni mfano wa bahari, haina miti wala nyumba, ukizama ndiyo basi. Wakasahau mchawi afukuzwi kwa maneno, bali dua na maombi. Mreno akapambana mpaka wakaibukia UEFA baada ya kutoa ubingwa wa Europa League mwaka 2017. Raha zilipozidi bwana, zikazaa mgogoro kati ya mwalimu na wanafunzi, Pogba na wafuasi wake dhidi ya kocha Jose Mourinho. Hapa Mourinho akajichimbia kaburi kwa mikono yake mwenyewe. Ilipofika mwaka 2019, katikati ya msimu akafungashiwa virago. Majirani zao United wakawacheka wakisema, mmepiga sarakasi huku mmevaa taulo, mmeaibika. Mlipoisoma vyema historia ya Pep Guardiola na Zidane, ikawafanya kurudisha imani yenu kwa wazawa. Kaka na kijana aliyelelewa nawe Ferguson akakabidhiwa familia aiongoze, kwani mliamini atakuwa na uchungu nayo. Mwanzo ukawa mzuri. Nakumbuka mechi ya kwanza mkaiadhibu Cardiff City jumla misumari 5-1. Mashabiki wakakubali, historia ikaandikwa. Mchawi akachukia, balaa likaanza upya na taratibu jahazi likaanza kuzama bwana. Wazee, vijana na watoto wakamchukia Solskjaer. Wamechoshwa na aibu, fedheha, masimango na majina machafu wanaoitwa pande zote za dunia. Niliwasikia mashabiki wakilalama, timu yetu ina watoto kibao, kauzwa Herrera, Lukaku na Sanchez, timu imekufa. Mmesahau kuwa mtoto wa leo ndio taifa la kesho? Mmesahau kuwa subira haivuti bangi bali huvuta heri? Majogoo wa jiji Liverpool wameteseka takriban miaka 30 hivi wakijipanga kurudisha heshima yao na kusafisha jina lao. Wamefanikiwa. Mbinu walioitumia sijui, lakini niliwaona wakimkaribisha Subira na sasa amewavutia heri. Kuweni wavumilivu enyi mashabiki wa United. Kumbukeni Roma haikujengwa kwa siku moja. If all Africa will return to Africa, I will be the last, alisema William Dubois. Nami siku United ikipona nitarudi. Mwandaaji ni Godfrey Hussein.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video nzuri na bora kama hizi.